Producer S2Kizzy anaonekana kuyafurahia maisha yake na yale ambayo yanapatikana kwenye kile ambacho anakifanya. Amekuwa producer ambaye anatajwa kwenye ngoma nyingi sana za Bongo Flava, na hiyo imezidi kumuongezea thamani yake kama producer na kipato chake pia kimezidi kuongezeka. Tunafahamu siku za hivi karibuni alikuwa kwenye matatizo ya kuvamiwa studio yake, watu kupigwa na kuvunjiwa baadhi ya vifaa kutoka kwenye studio hiyo, na tukiamini pia kwamba kitendo kile pale kitakuwa kimemrudisha nyuma sana S2Kizzy kwa namna moja ama nyingine, kuanza kutafuta vifaa vipya vya studio, lakini pia ngoma ambazo ameweza kuzipoteza. So ni kitu fulani hivi ambacho kinampa stress kubwa sana yeye mwenyewe kutokana na namna ambavyo amekuwa akifanya kazi zake. So hit baada ya hit, akifikiria kwamba ngoma zimepotea na vitu vingine kama hivyo, lazima imuumize kichwa kidogo. So S2Kizzy ameendelea kuonyesha mafanikio kwenye hiki ambacho anakifanya licha ya kuwa kwenye matatizo, na hii ni mara baada ya kusambaa kwa videos pamoja na picha tofauti tofauti zikimuonyesha kwenye ndinga mpya aina ya BMW ya gharama kidogo. S2Kizzy tunafahamu alikuwa akiendesha Crown na sasa hivi amevuta ndinga nyingine aina ya BMW. Kwa hiyo sasa hivi amekuwa na magari mawili. So unaweza kuona amepitia kipindi fulani hivi kigumu, lakini hiko kipindi kigumu hakijamsababisha yeye kuendelea kuwa na maendeleo kwenye maisha yake. Na ameshare moja kati ya picha akaisindikiza na caption, "Thank God for the blessing plus one", alafu akaweka kitoi, alafu akaweka toy after toy, yani aliweka ki-emoji cha gari. Hizi ni video clip kutoka kwa S2Kizzy ambazo zinasambaa mtandaoni sasa hivi zikimuonyesha akiwa na ndinga mpya, na yeye pia kama producer kupitia Insta story yake aliweza kutoa ushauri kwa wazazi kwamba usimkataze mwanao kuwa producer, check this out. So haya ni mafanikio makubwa sana ya yeye kuwa producer, na ni moja kati ya maproducer ambao siku za hivi karibuni kama ambavyo nimekuambia hapo mwanzo alikuwa anapitia kipindi fulani hivi kigumu mara baada ya kuharibiwa kwa studio yake na vifaa, watu kupigwa na vitu vingine kama hivyo. So haya ni maendeleo mengine ambayo yapo kwa S2Kizzy na ameamua kutuonyesha pia kupitia Instagram. Maoni yako ni hapi kwenye hiki ambacho anatuonyesha S2Kizzy hapa, hasa akiwa kwenye kipindi ambacho bado alikuwa kwenye matatizo na hayajaisha vizuri pia. Niachie kwenye uwanja wa comment. Asante kwa DSTV pamoja na Tecno.